Unajua, mimi nadhani CHAN imeondolewa au imesogezwa mbele kwa sababu hatukuwa tumejiandaa vizuri sisi na majirani zetu Kenya na Uganda, kama nimewasoma vizuri wale CAF. Kuna baadhi ya maeneo ingawa sisi tulionyesha utayari, lakini kama wiki mbili kabla ya taarifa hii niliwauliza wenzangu kwenye group moja, hivi hii CHAN inafanyika? Mbona hamasa iko down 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 kabisa? Huoni mabango, huoni watu kusema, huoni vipindi maalum, huoni, husikii. Mimi nadhani wizara yenye dhamana, kwa sababu wamepewa muda mpaka mwezi wa 8, waimarishe, ama sivyo viwanja hivi vinavyofanyiwa ukarabati mkubwa, tunajenga kiwanja kikubwa pale Arusha, vitakuwa white elephant, zitakuwa viwanja ambavyo havitajaa. Kumshawishi mtu kumtoa nyumbani kumpeleka uwanjani is not easy kama watu wengi wanavyodhani. Bado purchasing power yetu wa Tanzania na Waafrika walio wengi sio kubwa akiweza kwenda kuentertain kwenye mpira. 5,000 10,000 anakula na familia yake kwa siku. Wewe umshawishi asile siku ile au apunguze bajeti ya chakula aende uwanjani, it's not easy. Una hoja gani? Unamwambiaje mpaka aje uwanjani? Ndio maana unaona namba ya watu inazidi kushuka viwanjani, inashuka kwa sababu hatuweki strategy za muda mrefu na za muda mfupi. Namba imeshuka by far. It's not easy. Yaani watu wasichukulie kitu rahisi tu. Mtu ana 10,000 hapa, tiketi 5,000, nauli kwenda na kurudi 7,000. Unamwambiaje 10,000 ile asiwaachie watoto wake akakuletee wewe Yanga au Simba au timu ya taifa? Yaani unamwambiaje? Yaani sawa ndio anapenda Yanga au anapenda Simba, kwa hiyo asile. Sasa huyu umlete kwenye viwanja. Tunajenga viwanja vizuri. Meambua Zanzibar kinajengwa kiwanja cha hatari, Kizimkazi nimesikia. Tuna kiwanja Arusha kinamalizikia ujenzi wake, lakini viwanja peke yake bila washabiki havina ladha. Vitakuwa vitupu pale, mnacheza wenyewe. Mnaona zile mechi za nchi nyingine, uwanja mzuri lakini majukwaa matupu kabisa. Sasa sisi tulifika mahali tunajaza viwanja, turudi kule tujaze viwanja. CHAN itatutangaza, AFCON itatutangaza. Tuna miundombinu inayotosheleza. Sijajua eneo la viwanja vya mazoezi limefikia wapi, lakini juzi nimeona waziri wa michezo anafanya ukaguzi, anasema Gymkhana wapi wapi, mambo yanakwenda vizuri, na labda mpaka mwezi huo tutakuwa sasa tumeshajipanga na tutakwenda vizuri.
Haji, kuelekea kwenye mkutano wa chama, nilikuwa najaribu kuzungumza na baadhi ya watu ambao pia wameanza safari kuelekea Dodoma. Naambiwa Dodoma sasa hivi pamejaa, ni green tupu. Naambiwa pia ma apartment yamejaa. Labda pengine hii mjazo wa Dodoma na hili ambalo tunaelekea katika uchaguzi, Dodoma imejaa, kiashirio ni nini?
Mvuto tunakwenda kutaka kujua nani anakuwa makamu mwenyekiti kwanza. Majina yanatajwa tajwa mengi, nani atakwenda kuwa? Labda niwape kidogo historia ya nafasi za makamu mwenyekiti. Chama hiki kilipozaliwa tarehe 2 mwezi wa 5 1977, mwenyekiti alikuwa Mwalimu Nyerere marehemu, Mungu amrahamu. Makamu alikuwa Mzee Aboud Jumbe Mwinyi aliyekuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hatukuwa na katibu mkuu miaka hiyo. Tulikuwa na mtu anatambulika kama katibu mtendaji, walikuwa kina Mzee Msekwa.
Mwenzie. Mwaka 82 ndio tukaanza kuwa na katibu mkuu wa kwanza wa chama, Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Jumbe alijiuzulu mwaka 84 kutokana na machafuko ya hali ya kisiasa Zanzibar. Alijiuzulu uraisi, lakini ikabidi ajiuzulu na umakamu mwenyekiti. Baadaye Zanzibar ikamteua Mzee Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar, lakini pia akawa makamu mwenyekiti wa chama akichukua nafasi ya Mzee Jumbe. Mfumo huo uliendelea mpaka uchaguzi wa mwaka 87. Nyerere bado mwenyekiti, Mwinyi makamu, katibu mkuu Kawawa. Tukafanya mabadiliko ya kwanza makubwa ya kiuongozi ndani ya chama mwaka 90 alipojiuzulu Mwalimu Nyerere kama mwenyekiti wa taifa wa chama. Wakati ule alikuwa amebaki na kofia moja, mwanzo alikuwa nazo zote mbili, rais na mwenyekiti. Mwaka 85 akang'atuka urais, mwaka 90 akajiuzulu mwenyekiti wa chama. Mzee Mwinyi akaja kuwa mwenyekiti wetu wa pili wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Mzee Kawawa akatoka kuwa katibu mkuu wa chama akaenda kuwa makamu mwenyekiti. Wakati ule makamu alikuwa mmoja tu, tofauti na sasa. Sasa hivi kuna makamu wa Zanzibar na wa bara. Wakati ule makamu ni mmoja tu. Mzee Kawawa akawa makamu mwenyekiti. Katibu mkuu alichaguliwa bwana mmoja anaitwa marehemu Horace Kolimba. Huyu kabla ya hapo alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyakazi Tanzania, JUWATA. JUWATA ilikuwa ni katika wings za Chama cha Mapinduzi, kama ilivyo Umoja wa Vijana UWT sasa hivi na wazazi, na Jumuiya ya Wafanyakazi pia ilikuwa ni sehemu pamoja na jumuiya ilikuwa inaitwa ya washirika, ya ushirika. Sasa alitoka kwa mwenyekiti wa JUWATA Mzee Kolimba akachaguliwa kwa katibu mkuu wa chama, na for the first time, na haijawahi kutokea na sijui kama itatokea tena kwenye chama chetu, makamu mwenyekiti ndo akawa kiongozi mkuu wa secretariat. Kikawaida secretariat inaongozwa na katibu mkuu, si ndio? Lakini kwa mara ya kwanza secretariat ya Chama cha Mapinduzi ikawa inaongozwa na makamu mwenyekiti Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Nadhani waliamua wakati ule wampe au aendelee kuongoza secretariat kwa experience yake, na tulikuwa tunaingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 90, lakini pia hapo vuguvugu lilishaanza anza la marejeo ya vyama vingi, tulimuhitaji. Kwa hiyo akawa makamu mwenyekiti, at the same time ndiyo kiongozi mkuu wa secretariat. Kolimba kama katibu mkuu alibaki na ukatibu wake mpaka tulipo mwaka 92 mzee Kawawa maskini akajiuzuru, naye akachaguliwa mzee Malecela. Lakini kwa mara ya kwanza tukawa na makamu wawili wa wenyeviti, mzee Malecela bara na Dr. Salmin Amour Zanzibar. Naenda hivyo mpaka mabadiliko mengine yakaja miaka katikati, mzee Kolimba 94 nadhani au 93, naye akajiuzuru, akaingia kina Dr. Lawrence Gama 94 akawa katibu mkuu, baadaye naye akaondoka, akaja 96 alikuja Philip Mangula. Mangula naye ni katika watu wachache kama mzee Kinana aliyewahi kuwa katibu mkuu na baadaye kuja kuwa makamu mwenyekiti, na akakaa for long toka 96 katibu mkuu wa chama mpaka 2006, 10 years mfululizo. Ni manake kwa record sidhani kama kuna katibu mkuu aliyekaa muda mrefu kumzidi mzee Philip Mangula, sidhani, kwa sababu mzee Kawawa katibu mkuu kautumikia kama katibu mkuu miaka 8, 82 to 90.
Mzee Mangula akatumikia toka 96 mpaka 2006, 10 years. Kwa hiyo ana record yake inayoishi. Ndio katibu mkuu aliyehudumu kwa muda mrefu, ukiachana na umakamu, katibu mkuu peke yake. Kuwa mtendaji mkuu wa chama hiki kwa miaka 10, brothers, not watu wanachukulia tu. Kwa hiyo chama kikaendelea kufanya mabadiliko ya kiuongozi, wamekuja makamu wengi baadaye. Wa mwisho mzee Kinana ambaye mwaka jana alijiuzuru. Nani atakuja? Huo nao ni mvuto wa peke yake. Achana zile shamra shamra nyingine. Nani anatajwa? Nani? Steven Wasira, Mizengo Kayanza Peter Pinda, Lukuvi, kila mtu anazungumza yake. Huko ya magrupu yetu ya CCM tunajadiliana, kila mtu anasema lake. Sasa hapo ndio uzuri na ubora wa chama cha siasa kikubwa kama cha CCM. Mtatabiri, mtazunguka we, mwenyekiti anakuja na jina lake tofauti na matarajio ya wengi. Hiki ndio Chama cha Mapinduzi kikiwa katika ubora wake. Tunaowafikiria, tunaowataja, pengine wanaweza wasio wao. Yaani huwezi kujua, huwezi, hakuna mtu. Unajua sisi tumetoka hapa mkutano mkuu wa kwenda Dodoma wa 2006, 2006, 2007, 2006. Kuna mkutano tulikuwa unafanyika Dodoma nadhani 2006. Uliyembariki, uliyemteua, yes, 2006. Kila mtu alikuwa hajui. Tumeondoka hapa na mzee Makamba. Unajua mzee Makamba alikuwa mtu wa wakati ule mimi nikiwa mwenezi, mara hey, mtoto njoo bana, ana pale naenda napigiwa simu twende, maana akifanya ziara za kiserikali mwenezi, wewe ni kazi yako moja ya jukumu la mwenezi ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya chama chako katika ngazi husika, iwe tawi kwa maana iwe kata, iwe wilaya, iwe mkoa. Kwa hiyo mzee Makamba alikuwa very cooperative. Mimi nilikuwa ni kama kijana, yani zaidi ya mtoto wake, naenda nyumbani kwake wakati anakaa pale na nini. Hakuwa na interest kwamba yeye anaenda kuwa katibu mkuu, kaondoka hapa jui kama katibu mkuu. Na nakumbuka kesho tunafanyika uchaguzi, nilikutana naye Dodoma hoteli, tukataniana taniana habari za mpira na nini na nini na nini. Mwenzangu asubuhi aenda kula, anachukua ukatibu mkuu wa chama. Anaanza kuona mabodyguard wa kijani mzunguka hivi nyuma. Ala, sema ndo maisha. Au mzee Kinana. Ndio mimi wale wazee wangu maskini. Mimi ni swahiba mkubwa kipenzi cha Alhaji Adam Kimbisa. Mzee wangu hasa hasa. Kwa hiyo nikienda Dodoma, hata kama silali nyumbani kwake, lakini pale ndipo eneo ambalo mimi nakula asubuhi, mchana, jioni na marafiki zangu nitakaokuwa nao. Sasa nakumbuka siku hiyo nimeenda asubuhi. Nikutana, unajua saiba yake mkubwa kabisa kabisa ni mzee Kinana. Kimbisa na Kinana wako very close. Kwanza pale napiga porojo. Sasa bwana napigiwa simu natoka mara moja. Karudi katuambia, jamani, habari njema. Chaguliwa kwa katibu mkuu wa chama. Mchana jina linakwenda. Yaani unakuwa shocked unajua. Unatoka kunywa chai asubuhi, anaitwa mahali na baadaye anarudi bwana yeye katibu mkuu wa chama. Ndio siasa zinavyokuwa hivyo. Raha yake ndio hiyo. Surprise. Basi tukamwombea dua, tukamshukuria Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, akaendelea kwa katibu mkuu kwa miaka mingi kidogo, baadaye akaja kuwa kufika level ya makamu mwenyekiti namba 2. Kwa hiyo tusubiri, ila shamra shamra hizi zina taswira nyingi zaidi kuliko mnavyofikiria, ikiwemo hiyo ya, lakini kuna mabadiliko ya katiba. Hili ni la muhimu sana. Je, Watakaopiga kura kuchagua wagombea udiwani, ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi watapiga kura kwa mfumo upi? Huko nyuma ilikuwa na mikutano mikuu ya kata kwa madiwani, ya majimbo kwa baraza la wawakilishi na majimbo kwa maana ya wabunge. Mikutano mikuu ya wajumbe wa kikatiba. Baadaye wakisema hapana bwana, wajumbe wakiwa wachache kuna kuwa watu wanapenyezeana penyezeana, weka wanachama wote wa ngazi husika. Tukawa mpata mpatae. Mkutano mkuu wa mbunge anapigiwa kura za maoni na wanachama wa jimbo zima au wa kata nzima kwa maana ya diwani. Sasa nadhani kuna mabadiliko yanafanyika, sasa sijajua, na mimi hili nalisubiri kwa hamu kubwa sana, pengine hata la kumtangaza makamu mwenyekiti mpya. Yaani nataka kujua tunakwenda kupiga kura kwa mfumo upi, ni ule wa zamani wa mkutano mkuu au wa wanachama wote? Anasubiri kama mwanachama takujua inakuwaje, itakuwaje. Tuna uchaguzi mwaka huo.
Sawa bosi, labda kwa kumalizia kabisa, tarehe 18 mwezi wa kwanza waga unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, lakini juzi kuna video nimekutana nayo unasema umeahirisha kufanya sherehe kubwa kwa sababu ya kwenda kwenye huo mkutano mkuu Dodoma. Sababu labda iliyokufanya usisherehekee siku yako ya kuzaliwa.
Kama nilivyosema, mimi siwezi kufanya sherehe ya uzao wangu ambao unaweza ukaiahirisha ile sherehe siku ambayo Chama cha Mapinduzi kinafanya mkutano mkuu. Brother, kama nilivyosema mwanzo kabisa, mimi ni mwana CCM kiitikadi. Unaelewa? Sipo kwenye hiki chama kwa bahati mbaya. Sasa nitakuwa mtovu wa nidhamu, mtovu wa adabu na sio heshima. Na pia siku ya Yanga wanacheza mechi kubwa yenye maamuzi, sio heshima, sio heshima. Nitaifanya na labda niwape tu kama story. Mwaka huu sifanyi yale masherehe ninayofanyaga kila mwaka, mapati, si madom, nasema hapana. Na nitumie nafasi hii, Mungu akijalia. Watu wengi wanabishana mitandaoni kuhusu umri wangu sahihi. Mwingine anasema 49, mwingine 47, mwingine 46. Mimi nimezaliwa tarehe 18 Januari 1975. Kwa hiyo natimiza 50 kamili. Mimi sifichi umri wangu. Unaona 50 nimesogea msa. Alhamdulillah. Sasa hivi wengi mnakatikia hapa hapa pembamba hapa. Kati ya 25 mpaka 35. Nafika 50 si haba. Kwa hiyo ilipaswa iwe sherehe kubwa pengine kupita zote za nyuma, lakini nimesema hapana. Sitafanya sherehe, nitamshukuru Mungu, nitafanya charity wiki inayofuata nyingi katika matukio mengi. Yaani wiki inayofuata nadhani kuanzia Jumatano ijayo, tarehe 22, 23, 24, na nitamalizia kwa dua kubwa hapa nyumbani. Nitafanyia hapa dua kubwa. Sitafanya party yote, nitashiriki kurejesha kidogo nilicho nacho kwa jamii katika maeneo tofauti tofauti, katika kuadhimisha miaka 50. Nimebakiza siku 2.5 hivi nitimize miaka 50. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati nilipokuwa na miaka 18, 19, sitafika 50 kweli. Kisikia mtu wa miaka 50, la, mzima mzee wa miaka 50. Lakini leo najiona kama nina miaka 22, kijana mbichi. Na siamini. Sasa hivi naanza kupiga simu, nitafika hapa umri wa kina Kikwete 75 sasa hivi anafika. Sana nitafika kweli umri wa mzee Jakaya? Au nitafika umri wa baba yangu? Baba yangu sasa hivi anakwenda 73. Lakini inawezekana kuna na unajua mimi katika miaka nilipofika miaka 45 nikaanza kubadili Mfumo wa maisha yangu nikichunga sana afya. Mimi ni muumini wa anachokiamini Profesa Janabi. Kwanza mimi naamini wataalamu. Nimebadilisha lifestyle sasa hivi. Na miaka 50 wengi hawezi kuwa na, sina tumbo, sina chochote, nafanya mazoezi kama punda, nachagua chakula, sili ovyo, si mambo. Zamani mimi nilikuwa mabiriani kila biriani ikichelewa tu Ijumaa tushagombana, vita kubwa. Lakini siku hizi Ijumaa za kala ugali na chukuchuku. Rika nimekubali kwamba kuna vitu fulani, kuna rika likifika unavipunguza. Lakini ukitaka kuishi na rika la miaka 40 mpaka 50, wewe mimi mbuzi mpaka yule rafiki yangu Magori wa Simba mzee atakwambia mbuzi ilikuwa ni kila siku jioni lazima iletwe portion 15 au nichome nyama nyumbani kwangu. Choma nyama pale, nimeweka majiko, kama nimealika marafiki mambuzi. Kwa hiyo nikajikuta nina tumbo, nimevimba mashavu. Maana singine tukinenepa tunavimba uso, tunavimba mashavu, tunavimba shingo. Kuna maisha gani? Sipendezi nikawa nikivaa. Sasa hivi alhamdulillah na miaka 50. Nyie vijana wa miaka 25, 30 tukisema tuvunje hapo wote mtakimbia, kila mtu kwa sababu umbo limenifanya niwe hivyo. Yaani nimeliruhusu umbile langu nilitawale. Angalia mdogo wangu, mimi na yeye tukikaa 8 na 50 sasa. Basi nadhani inatosha.
Swali la mwisho kidogo. Umegusia kuhusu swala la viongozi kuwa na mvuto katika chama. Sasa hivi tuna mwenyekiti mwanamama, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wewe unaonaje utendaji wake wa kazi katika kutuongoza sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi? Na msitoe hivyo, naomba nirudie. Sitaki kusema kwa sababu ninajifanya kama mwandishi. Sitaki kusema sisi.
Labda mimi nimekuelewa, msingi wa swali lako ni kuhusu Mama Samia Suluhu na uongozi wake.
Yes.
Unajua chochote nitakachosema hasa huku kwenye social media watakwambia uchawa huyo, chawa chawa. Sisi hatujali. Nitachawa na shughuli zangu na kazi zangu, sawa tu, haina shida. Maana anaweza kukuta chawa kula ajala, lakini anakutukana we chawa, kisa umemsi. Yaani kwao baadhi ya watu ukisema mazuri ya mtu ukamsifu hata kama rais, basi we ni chawa. Jamani, jamani, huyu mama kwanza ni mwanademokrasia kweli kweli, mstahimilivu, sijapata kumuona binadamu mwanamke mstahimilivu. Kuna wakati navaa namchukua mamangu ambaye kama wanalingana rika hivi na Mama Samia, nafikiria vile watu wengine wanavyomdhihaki na kumshambulia rais na kumtoa, na hawachukulii hatua. Tena wengine aliowasaidia kuwatoa magerezani, tena wengine aliowasaidia kuwarejesha Tanzania kwa kuwapa heshima ya utaifa wao. Huwa anasema huyu mama, kumbe rais ndio maana anasema anaandikwa na Mungu, rais anatokana. Mimi nisingeweza. Nani angeweza? Yaani wewe na kutoa gerezani, wewe unakaa ulikuwa kwenye ukimbizi wa kisiasa na kurejeshia, unarudi kila speech yako bado unanitoka na mimi. Na mama wa watu kaka kimya. Sema wallah. Wazanzibari wanasema, wana msemo wao, hakuna tusi jipya chini ya dunia hii utakaoanza nalo. Lakini amefanya mambo makubwa. Wengi baada ya kifo cha Mzee Magufuli walitabiri baadhi ya miradi iliyokuwa inaanza au imeanza itasimama, ukiwemo mradi wa SGR. Ni kweli mawazo yalitokana na serikali ya Mzee Kikwete, lakini founder alikuja kuwa Magufuli. Wengi waliamini ule mradi utakwama. Umeisha, umekamilika Dar to Dodoma, na sasa unaipa heshima nchi.
Na miradi mingi ya maendeleo, lakini hili hamlisemi semi. Mimi unajua nafanya sana tafiti. Hakuna eneo ambalo Rais Samia amelifanya vizuri kuliko rais yoyote wa nyuma kama kwenye sekta ya afya. Idadi ya mashine za kitaalamu za vipimo tofauti tofauti zilizofanyika au zilizonunuliwa au zilizopo katika hospitali zetu kutoka 2021 mpaka 2025, miaka mitatu na nusu ya uongozi wake, ni nyingi kuliko idadi ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, toka Tanganyika mpaka Tanzania. Yaani kwa mfano MRI, mashine ya MRI ndugu zangu, huko nyuma kabisa ilikuwa inapatikana Nairobi tu, Aga Khan Hospital, huko nyuma kabisa. Baadaye ikawepo Muhimbili, baadaye ikawepo KCMC, baadaye kukawa na hospitali kama 3 4. Brother, hospitali zote za rufaa umeweka hiyo kitu. Mtu alikuwa akiumwa Mtwara aje mpaka Dar es Salaam kufuata CT scan tu. CT scan inafuatwa kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Leo hospitali gani ambayo haina ya mkoa ipi? Katika miaka mitatu jamani, X-ray machines hospitali zote za wilaya. Mimi nawashangaa sana wakati mwingine makada wetu wa Chama cha Mapinduzi hawayasemi, hawafanyi propaganda hii nyeupe kuambia watu mafanikio ya utekelezaji wa ilani. Ni wajibu wetu kusema mazuri, sio kubishana tuna Chadema ama mabishana ACT, tuseme. Yani white propaganda ndio hiyo sasa. Watanzania wanajua kama kipindi kifupi cha miaka mitatu zimewekwa vipimo, mashine za kupima watu, mashine wanaita sijui nini za neno lenu la Kiswahili, nyingi kuliko mashine zote toka enzi ya Nyerere, kaja mzee Mwinyi, kaja mzee Mkapa, kaja mzee Kikwete, kaja Magufuli. Basi idadi ya mashine zilizopo huko mahospitalini, nenda pale Muhimbili, juzi nilikuwa naumwa jino, wallahi alazim, nimeletewa dude. Zamani anakuja yule na kipimo chake mjanja mjanja, anakuchungulia kang'ata. Siku hizi hakuna kung'ata, naambiwa tuachia mdomo, linakuja mashine na kufunika, alafu unaona kwenye kioo meno yako yote. Tuyafanye nini? Tuyagongelezee au tuyatoe? Jino lile unatolewa. Nimekaa na wife wangu anaangalia chuma hicho. Mama huyo hamsemi. Makada mmekaa yena yena yena, shekhe, si wakati huu tena. Tunaingia kwenye mwaka wa uchaguzi, tuwaambie watu yale mazuri na makubwa aliyoyafanya Mama Samia. Chuma kinamalizika kile cha daraja pale, panaitwa nini Mwanza pale, na ama Msukuma panaitwa nini? Kuna daraja linajengwa pale la eh? Yes, watu wasema aliishi kwa sababu kaondoka Rais Msukuma kile pale. Juzi nilikuwa naona ripoti 90% sijui na ngapi ilishakamilika. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hatusemi kwa sababu ya uchawa, tunasema kwa sababu ya makubwa aliyoyafanya katika kipindi kifupi. Sekta ya afya ni number one, lakini kikubwa ambacho Mama Samia anacho ni mtu mwanadiplomasia. Mahusiano ya Tanzania na nchi nyingine imekuwa makubwa sana. Unaona fursa za mikutano mikubwa zilivyo hivi sasa inayokuja kufanyika hapa, na nadhani anaitumia vizuri turufu ya kuwa mwanamke kuweza kupata mvuto wa kisiasa kwenye international community. Anaitumia effectively. Unajua wanawake wana sifa moja ya ile tu kuwa kiongozi mwanamke peke yake ni mvuto. Ile tu, kwa sababu huko nyuma hatukuzoea. Huyu ndo rais wa kwanza mwanamke Tanzania, wa pili mwanamke Afrika, Baada Ellen nani anaitwa wa Liberia. Mimi ningewaomba makada wenzangu tuimbe sana Yena Yena, lakini tutumie muda mrefu kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa ilani katika kipindi hiki. Yaani hiyo tutumie muda mrefu zaidi kuliko kuimba Yena Yena. Tusiseme tu mitano tena haitoshi, mitano tena kwa nini? Tuwaambie watu kuhusu x-rays, tuwaambie watu kuhusu madaraja, tuwaambie watu kuhusu shule, tuwaambie watu kuhusu MRI, tuwaambie wapiga kura kuhusu mafanikio hayo. Ile Samia mitano tena peke yake haitoshi. Atakuuliza mtu kwa nini? Huna hoja. Huna hoja. Kumbe kuna hoja zaidi ya 100 za kumshawishi mwananchi huyu wa Tanzania aendelee kukichagua Chama cha Mapinduzi, aendelee kumchagua Samia Suluhu Hassan, wabunge, madiwani na wawakilishi kwenye uchaguzi wa 2025, kwa sababu ipo kazi ya maana kabisa imefanyika. Nakumbuka wakati ule amefariki Magufuli, kila sasa hivi ATC itakufa. ATC sasa hivi imeimarika. Mzee Magufuli kafa, hatukuacha na safari moja international. Ni kweli alihuisha, hakuanzisha, alihuisha ATC, lakini sasa hivi imeimarika. Juzi nimetoka zangu South Africa, nimepanda ATC. ATC ndio Johannesburg. Yes, inakwenda India. Mwanangu anasoma India, anaondoka hapa na ATC pap, mpaka Bombay. Dubai inakwenda ATC. Ilikuwa miaka ya 80 baada ya kufa East African Airways, Tanzania ilikuwa inaenda Dubai, lakini baadaye ikafa. Tanzania ishawahi kwenda mpaka London, ilikuwa inaenda London. Nakumbuka Jumamosi na Jumatano, Jumamosi na Jumatano kwa kipindi fulani kifupi ilishawahi kwenda London, kina Captain Bugoya alikuwepo. Lakini imerudi sasa, tunakwenda South Africa, tunakwenda India, na nasikia kuna mpango wa Tanzania sasa kuruka direct flight mpaka New York. Watu hamsemi, mmekaa tu, mmekaa mitano tena, mitano ya nini? Sasa hivi tunataka mtuambie kafanya nini, na haya ninayowapa ndio aliyoyafanya huyu mama. Nenda kule Zanzibar. Zanzibar juzi natumiwa video na wadogo zangu Kifundi Pemba. Jamani, Kojani. Hivi mshawahi kwenda Kojani? Mshafanya research ya kwenda Kojani? Mimi nilienda mara ya mwisho 2003, uchaguzi ule wa kura za maruhani. Subhanallah. Ile Kojani, kile kisiwa kwanza ilikuwa kama vile sijui unaenda wapi. Juzi mwana bonge la eh?
Kabwe. Sasa hivi Kabwe.
Na sasa hivi mwana bonge la gorofa limejengwa, bonge la shule. Kojani gorofa linahusu nini ilikuwa zamani? Eh? Wakojani gorofa, Wakojani kule kwetu Bagamoyo wanavuka hivi, wanakuja wanaingia pale jioni na vibuti vyao, wanakuja kuvua, wamevaa vishuka vifupi hivi na nini, tunaita Wakojani hao, wanatuzia shombo za samaki. Leo wana gorofa shule ya sekondari, na nimemsikia Rais wa Zanzibar anasema sio shule hapa, watu waliomba wajengewe kituo cha afya. Wale wananchi hapa sema hapa sijengi kituo cha afya, mwaka huu nakuja kufanya uzinduzi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya. Zanzibar magorofa, mashule yote magorofa, magorofa, mahospitali yote magorofa, mabarabara. Zanzibar leo wana flyovers. Ndugu zangu, kuna mambo yanafanyika, shida hamuyaoni kwa macho ya moyoni, mnadhihaki kwa masikio ya rohoni. Si mmenipata vizuri? Yaani hata haya mazuri yanayofanyika bado kuna watu wanayafanyia dhihaka, bado wanaona hakuna lilofanyika. Sisi tutajitahidi ndugu zangu, mimi kwa sababu ni muumini wa hiki chama kiitikadi, nikiwa hai na majaliwa, bila kujali nafasi yoyote, kama mwanachama tu nitashiriki kikamilifu Kuhakikisha kura za Chama cha Mapinduzi zinamiminika vya kutosha. Wenzetu wana uchaguzi kesho kutwa. Kinachozungumzwa sio mkutano mkuu, kinachozungumzwa ni minyukano ya kisiasa. Sisi hakuna minyuko, sisi unazungumzwa mkutano mkuu wa tarehe 18 na 19, haizungumzwi minyukano. Political party inayozungumza minyukano ya wagombea ni hatari sana. Sisi hakuna mtu anajadili kuhusu minyukano ya ndani, wanajadili mkutano mkuu utakaofanya mabadiliko madogo ya katiba na uchaguzi wa makamu mwenyekiti. Asanteni sana. Mungu bariki Chama cha Mapinduzi, bariki Tanzania na ibariki Afrika, na endelea kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutuongoza vizuri.